Ronald Ngala, mimi ni Tobias Chanji.
Tukisalia katika taarifa kuhusiana na sherehe za Eid ni kwamba viongozi wa dini ya Kiislamu katika kaunti ya Elgeyo Marakwet wameomba wahudumu wa afya kulegeza kamba na kuitikia wito wa serikali wa kusitisha mgomo ambao unaendelea. Wakihutubu wakati wa ibada ya sikukuu ya Eid, viongozi hao wakiongozwa na Yusuf Keitani na Rashid Chebii wanasema kuwa Wakenya walalahoi wameumia kutokana na mgomo wa madaktari, wakisema pana haja ya serikali na viongozi wa madaktari kukubaliana ili pawe na nchi yenye amani na utulivu. Vilevile wametoa wito kwa serikali kuangazia maslahi ya wafanyakazi wa serikali. Hata hivyo, viongozi hao wametumia nafasi hiyo pia kurai jamii ya Pokot, Marakwet na Baringo kuishi kwa amani ili kuimarisha uchumi wa taifa.
Sababu unataka malipo, jua kwamba malipo ya Mwenyezi Mungu ni bora zaidi hata kuliko ile mshahara ambao kwamba unayopewa. Kwa sababu tukiangalia wewe daktari haswa, unapokuwa mgonjwa unamkimbilia nani? Na wewe ndo mtibabu, sisi tunakukimbilia wewe, na wewe daktari unakimbilia nani? Bila shaka marejeo ni kwa nani? Ni kwa Mola wako, ni kumuomba Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu niondolee haya madhara ambayo kwamba ninayo, kwa sababu hao wanakukimbilia, na bila shaka wewe unafaa kumuomba Mwenyezi Mungu, na vile Mwenyezi Mungu amekupa huo uwezo wa kuweza kutibu watu wengine, falhamdulillah.
Wasiwe na msimamo kali wakiongea na serikali. Naomba madaktari wasizidi kuendelea zaidi ya hiyo, na naomba wanasiasa wasiingilie hiyo, sababu hii maneno ya uchumi katika Kenya vile iko saa hii, lazima zote tuelewe ya kwamba tunagawanya ile iko.
Madaktari pia warudi nyuma kidogo, na serikali pia waone ni kitu gani itaongezeka, kwa sababu at the end of the day we are looking forward to what we call a win-win situation, so that the doctors will benefit as well as the government will not lose much.
Zaidi kwenye uwanja wa michezo wa Kenyatta Maralal, jamii ya Waislamu imehimiza amani ikitaka visa